Mengine, zaidi ya wakazi 30,000 wa kaunti ya Samburu bado hawana vitambulisho vya kitaifa hata baada ya kufikisha umri wa kisheria, hali inayowanyima huduma muhimu za serikali na ushiriki wa kiraia. Serikali ya kitaifa sasa imeanza kuwahamasisha machifu na manaibu wao kufuatia mwongozo mpya wa usajili. Geoffrey Ondieki na maelezo zaidi kutoka Samburu.
Zaidi ya wakazi 30,000 wa kaunti ya Samburu waliofikisha umri wa kujiandikisha kupata vitambulisho vya kitaifa bado hawana stakabadhi hii muhimu, hali inayofungia nje ya huduma za msingi za serikali na haki za kiraia. Kutokana na hali hii, katibu wa idara ya uhamiaji Belio Kipsang ametangaza kuwa serikali ya kitaifa imeanza kutoa uhamasishaji kwa machifu na manaibu wao kuhusu mwongozo mpya wa usajili wa kitaifa, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuhakikisha utoaji wa vitambulisho katika kaunti hii kubwa na yenye jamii nyingi za wafugaji.
We are out here to make sure that we sensitize our officers at the grassroots in this exercise that we call Usajili Mashinani. And as we are all aware, for all government services, the centrality of the ID. We are targeting to register a minimum of 30,000, those who are attaining the age of 18 and those who have been disadvantaged because of the rigorous processes that we took them through by vetting. Quite a number of Kenyans in these counties who went through vetting were not able to get IDs. Some were even fearing to go through the vetting processes, but now we are giving them an opportunity to get these documents.
Kipsang ameongeza kuwa ili kukabiliana na changamoto zinazokabili jamii za wafugaji, serikali itapeleka vitengo vya usajili vya live capture vitakavyosogeshwa karibu na makazi ya wafugaji.
It takes a long time, but now with the live capture equipment, it takes on average around 7 minutes to work on one individual. And when that individual's information is captured, documents are scanned into the system.
Mamlaka zinasema ukosefu wa vitambulisho vya kitaifa una athari kubwa, kukiwemo kunyimwa haki za kupiga kura, fursa za ajira, elimu ya juu, huduma za kifedha za simu pamoja na mipango ya serikali na ulinzi wa jamii. Geoffrey Ondieki, TV47, Samburu.